Bwana akakurehemu, Bwana akarehemu familia yako, Bwana akarehemu biashara yako, Bwana akarehemu afya yako, Bwana akakurehemu. Paulo anatuambia Mungu ni wa rehema, na mimi jioni ya leo nasema Mungu aliyemrehemu Epafrodito akakurehemu na wewe pia. Utafika tu katika destiny yako ya kibiashara, ya kifamilia, ya maisha. Ni swala la muda tu, utafika tu, utafika tu. Hao wanachelewesha majibu, lakini Mungu anafuatilia. Anayechelewesha anamshukia ndimu, unapata majibu. Ni swala la wakati. Mpango mkakati umeshatengenezwa na mbingu. Hata kama itachelewa itafika tu, maana ilishaotoka mbinguni, inaelea tu hapa. Mume wako anaelea hapa, watoto wako wanaelea hapa, furaha yako, amani ya ndoa inaelea hapa, tayari uponyaji wa magonjwa unaelea hapa, kubatizwa kwako kunaelea hapa. Ni watu tu wanazuia, wanazuia, maana limeshatoka kule juu, liko hapa, litafika tu. Shetani anazuia majibu.